Bibi na mabwana, ninawakaribisha katika kipindi chetu cha kuongea mambo ya teknolojia, na ni kwa mujibu wa kitabu changu nilichoandika kinachoitwa Technologies are the Arts, ambacho kimetafsiriwa kwa Kiswahili Teknolojia ni Sanaa. Kwa leo nitaongea lugha ya taifa Kiswahili, Teknolojia ni Sanaa. Na tuangalie sura ya 7 ya kitabu hicho cha Teknolojia ni Sanaa. Sura ya 7 ya kitabu changu inasema Afrika inahitaji wajasiriamali teknolojia. Kama tunataka tupige hatua mbele ya teknolojia, ni vizuri tukawa na watu ambao wanatafsiri maarifa, stadi na ujuzi walionao katika vitu halisi, na hivyo vitu halisi vigeukwe kuwa biashara. Ukiangalia utendaji wa biashara kwenye nchi yetu bado hauna ubunifu mkubwa sana, kwa sababu watu wanashindwa kutafsiri kile walichosoma kwenye uhalisi na kwenye biashara. Na ndio maana nikaandika kitabu, sura hii inayosema Afrika inahitaji wajasiriamali teknolojia. Somo la ujasiriamali ni somo ambalo limekuwa linaongelewa sana, na kipindi hiki ambacho tunahitaji kuwa nchi ya viwanda, ni vizuri tukajua teknolojia ni nini na tukajua ujasiriamali teknolojia ni nini, na kwa kufanya hivyo basi tutaweza kuzalisha viwanda. Kwa mujibu wa kitabu changu, neno ujasiriamali ni neno ambalo lilianzishwa na mchumi Mfaransa ambaye jina lake aliitwa Richard Cantillon. Naye alisema kwamba mjasiriamali ni wakala anayenunua njia za uzalishaji kwa gharama fulani na kuzitumia kwa kuzalisha bidhaa mpya. Kwa hiyo watu wengi wanajiita wajasiriamali, lakini kuna watu wengine sio wajasiriamali. Sababu mtu anaweza kuita mjasiriamali kwa sababu tu ni muuza mitumba au ni mamalishe au nini, lakini ukimuuliza unazalisha bidhaa gani au unazalisha huduma gani? Kwa hiyo neno ujasiriamali lilihusiana zaidi na uzalishaji. Na kama tutakuwa wazalishaji wazuri, maana yake ni kwamba tutakuwa na maendeleo katika viwanda. Hili neno ujasiriamali, hii aina ya maana ya ujasiriamali ilielezewa zaidi na mchumi mwingine alikuwa anaitwa JB Say, ambaye alisema kwamba mjasiriamali ni mtu anayekusanya watu wengine kuja pamoja ili kuunda chombo kimoja cha uzalishaji. Angalia neno uzalishaji, pigia mstari uzalishaji. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Kitu ambacho JB Say anataka kuongeza ni kwamba mjasiriamali ni kiongozi, yani anawaleta watu pamoja kuunda chombo kimoja cha uzalishaji. Na kuna tabia za wajasiriamali. Kwanza ni watu wenye kuthubutu, ni waratibu au wasimamizi, kwa sababu lazima uweze kuwasimamia wengine kwenye kuzalisha. Ni viongozi na ni wavumbuzi au waigaji wabunifu, kwa sababu unaweza ukaiga kitu kingine ambacho labda kinatengenezwa Marekani, wewe ukakiiga lakini ukakibuni kufuatana na mazingira yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya ujasiriamali. Sasa kuna mtu anaitwa mjasiriamali teknolojia. Yaani ni mjasiriamali ambaye ule uzalishaji wake unategemea zaidi na ubunifu wake katika mambo ya kiteknolojia. Mjasiriamali teknolojia. Na ndio maana sura yangu inasema kwamba Afrika inahitaji wajasiriamali teknolojia. Unaweza ukasoma sana lakini usiwe mjasiriamali teknolojia. Uko unajisifia tu kwamba mimi nimesoma sana, oh sijui na PhD, nina masters, nina nini, lakini ukiambiwa hebu kaa uzalishe kitu alafu tengeneze biashara na hicho kitu kiuzwe upate fedha, unashindwa. Kwa hiyo ninachoongea hapa ni kwamba Afrika inahitaji wajasiriamali teknolojia, na nitatoa mifano ya wajasiriamali teknolojia ambao wamefanikiwa duniani, na utakapoangalia utagundua kwamba kumbe hata hawakuwa wamesoma sana. Kwa hiyo sisi Waafrika tunafikiri tu ukisoma sana ndio utafanikiwa katika Katika mambo ya teknolojia na nini, lakini unatakiwa usome, ujue unachokisoma ni nini, ukiweke katika biashara. Wengi huwa wanaishia tu kusoma na kufaulu. Mmoja wapo ambaye ningependa kuongea habari zake ni Bill Gates. Bill Gates alianza kampuni ya Microsoft Company akiwa pamoja na rafiki yake walisoma naye shule aliitwa Paul Allen. Bill Gates alikuwa anapenda sana mambo ya kompyuta tangu akiwa mdogo. Akiwa darasa la 8 tayari alikuwa ana uwezo wa kutengeneza computer games kwa ajili ya watoto. Na hata walipokuwa wanaingia kwenye computer room, walikuwa wanaenda kwenye computer room ya kampuni moja inaitwa General Electric. Yeye pamoja na wenzake walikuwa na ujanja wa kuandaa kutengeneza virus za kufanya ile kompyuta ionyeshe kwamba hawajatumia muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia muda mrefu zaidi kwenye kompyuta, kwa sababu kila wakati kompyuta ilikuwa inaonyesha kwamba labda amekaa saa moja, kompyuta inaonyesha amekaa dakika 10. Kwa hiyo walifukuzwa kwenye computer room kwa sababu ya ile tabia yao, lakini baadaye wale watu wa kompyuta wakamrudisha Bill Gates kama unaweza kaendelea na kompyuta, lakini tunataka utusaidie kuwadhibiti wanafunzi wengine wasifanye huo utundu. Kwa hiyo Bill Gates akapata nafasi hiyo. Ni darasa la 8. Bill Gates alipokwenda katika elimu ya sekondari, yeye aliruhusiwa asome mathematics. Akaambia wewe unaweza kaendelea na mambo ya kompyuta tu. Unaona mifumo ya wenzetu ya elimu ilivyo flexible, kwamba mtu anaweza karuhusiwa asome kile kitu ambacho anakiweza, ambacho ndicho atakachofanikiwa nacho. Lakini kwa hapa kwetu ukisema nataka nije nisome kompyuta, sema bila mathematics wewe hapa upiti. Na sisi ni wakali sana, maprofesa wetu, sijui tume za vyuo vikuu na kadhalika na kadhalika, tunaangalia upande mmoja tu kwamba lazima ujue kusolve sana my equation kibao, lakini kumbe kuna watu ambao hata hizo hesabu anaweza kawa hazijui sana, lakini ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye somo hilo kama Bill Gates. Kwa hiyo Bill Gates aliingia chuo kikuu cha Harvard, na alipoingia Harvard akiwa na umri wa miaka kama 17, yeye na rafiki yake Paul Allen walishakuwa na mawazo ya kuanza kampuni yao ya Microsoft. Na kwa hiyo walianza kampuni yao akiwa na miaka 17 akiwa chuo kikuu cha Harvard. Alipopata idea akaanza kampuni, aliomba ruhusa kwa maprofesa kwamba ninaomba niahirishe masomo yangu, nitakuja kumaliza baadaye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwaka 75. Kwa hiyo wakaahirisha masomo, wakaingia mitaani, wakaendelea na kampuni yao ya kompyuta, hawajarudi chuoni mpaka leo. Na mwaka 2004 Bill Gates alikaribishwa awe mgeni rasmi kwenye mahafali ya Harvard, chuo kikuu cha Harvard. Akasema ninajua ninadaiwa kuja kumalizia kozi yangu mwaka 2004. Wana maprofesa na watu na jumuiya ya chuo kikuu walicheka sana sana, kwa sababu walijua kwamba kama ametoka mwaka 75 mwaka 2004 anaahidi kwamba atarudi tena. Je, ni kweli atarudi? Unaona. Kwa hiyo ni alisoma, lakini wakati anasoma alikuwa na wazo. Kwa hiyo ni vizuri tuwahimize vijana wetu wanapokwenda katika vyuo, hata kabla hawajasoma sana, wawe na wazo kwamba okay, unataka kusoma lakini unataka kufanya nini na kile kitu ambacho amesoma. Na pia tusiwawekee watu mipaka sana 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 kama tunavyowekea kwenye mfumo wetu wa elimu. Mtu wa pili ambaye ningependa kuongea habari zake alikuwa ni Honda. Honda, Soichiro Honda. Huyu alikuwa ni fundi mechanical, na akishirikiana na rafiki yake Kato walianzisha kampuni yao waliita Tokai Seiki. Ile ni kampuni ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuchonga vyuma. Kuna kitu tunaita fit and turning. Vijana wengi wa sasa hivi hawajui hivyo vitu kwa sababu mfumo huu wa elimu sasa hivi unakazania tu physics, chemistry, mathematics, lakini kuna vitu vingine ambavyo ndivyo vyenyewe vinavyofanya vitu viwe halisi. Kama mambo ya machine shop au workshop technology. Sisi tulisoma zamani wakati tunasoma technical schools walifundisha. Kwa hiyo Tokai Seiki alijua kuchonga vyuma. Kwa hiyo akaanzisha kampuni yake ya kuchonga vyuma. Kwa hiyo alikuwa pengine na lathe machine. Lathe machine ni moja wapo ya mashine ambayo haikosekani kwenye kiwanda cha kuchonga vyuma, labda shaper machine, milling machine na nini.
Lakini hakuwa amesoma kihivyo, yaani alikuwa ni fundi tu. Na Honda alikwenda kwa wakurugenzi wa Toyota akawaambia kwamba bana, mimi naomba piston rings za magari yenu niyo nawatengenezea ninyi mimi. Wakamwambia okay, unaweza kutengeneza piston rings. Kwa hiyo Soichiro Honda akaanza kutengeneza piston rings, lakini alipotengeneza kupeleka Toyota, Toyota akamwambia hapana, hizo piston rings zako ziko chini ya viwango. Kweli ilimsumbua sana. Akaona da, nifanye nini? Akasema ngoja niende chuo. Akaenda akasoma chuo kikuu. Historia inatuonyesha kwamba Honda hakumaliza chuo kikuu. Pengine shule ilimshinda kwa sababu yale macalculation ya vyuo ni tuna macalculation yani ya kutisha kibao. Na maprofesa wanaamini kwamba ukiweza kusolve hayo ma equation basi wewe ni mtaalamu, lakini sivyo. Unaona, tunatakiwa tuwe na balance katika kujua hesabu na nini, lakini pia tujue kufanya vitu, ujue hiyo hesabu uliojifunza kuitafsiri kuwa kitu halisi. Kwa hiyo Soichiro Honda akarudi mitaani, akaanza kuzunguka zunguka kule Japani, akawa anaangalia mfumo wa kudhibiti ubora wa Toyota, the Toyota Quality Control System. Baadaye ndio akakaa akabuni tena upya jinsi ya kutengeneza piston ring kwa kutumia watu wachache sana, na alipotengeneza piston ring sasa zilipokwenda Toyota zikakubaliwa. Huyu ni fundi, sio engineer, hajamaliza chuo. Kwa hiyo alipoanza kutengeneza piston ring zikakubalika na ndio akaanza kuinuka. Bahati mbaya kiwanda chake alichokuwa amejenga cha kile kilipigwa bomu wakati wa vita, sijui ilikuwa ni kati ya Japan, ni vita kuu nafikiri. Lakini baadaye aliendelea kujenga upya na akaunda sasa kiwanda cha pikipiki cha Honda. Unajua Honda ni kampuni maarufu sana ya pikipiki duniani, lakini imefikia hatua inatengeneza magari, inatengeneza marobot, inatengeneza ndege. Unaona, na ni kampuni ambayo haikuanzishwa na engineer, haikuanzishwa na msomi, imeanzishwa na fundi. Kwa hiyo usimdharau fundi, usidharau fundi. Lakini kama wewe unafikiri kwamba unafahamu sana, tafsiri utosoma kwenye uhalisi. Kwa hiyo huyu ni rafiki yake yetu Soichiro Honda, lakini ukisoma hiki kitabu utaweza kuelewa zaidi, kwa sababu hapa ninaelezea kwa kifupi. Wajasiriamali teknolojia wengine ambao ningependa kutoa mfano ni David Hewlett na Packard. Kuna Bill Hewlett na David Packard. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa chuo kikuu. Mwaka 39 wakaamua kwamba wanataka kuanzisha kutengeneza kiwanda cha kutengeneza oscillators. Unajua unapokwenda kwenye disco unaona zile taa zinawaka zinazima, zinawaka zinazima. Sasa wale vijana wawili David Packard na Bill Hewlett waliamua kuanzisha kiwanda cha kutengeneza hizo oscillators. Kwa hiyo walianza, yani kitu cha ajabu sana ni kwamba kiwanda chao walichukua sehemu ya kupaki gari. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya kupaki gari. Kwa hiyo labda usiku jamaa anapaki gari, mchana akitoa ile gari akiondoka, wao vijana wale wanafunzi wa chuo ndio walikuwa wanatengeneza sasa oscillator pale kwenye kiwanda. Na zile oscillator walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanatumia oven ya jiko lao jikoni kuunganisha. Na mteja wao wa kwanza alikuwa ni Disney Disco, ndiye alianza kununua zile taa. Na lakini wameendelea kutoka hapo, ndio wakaenda mpaka kwenye kutengeneza computers. Hawakuanzia kwenye kompyuta, walianzia kwenye mambo ya taa za disco. Na mpaka leo nafikiri mpendwa mtazamaji wangu umeweza kuona kompyuta za HP. HP ni kifupi cha Hewlett na Packard, vijana wawili ambao walianza kuwa na mawazo wakiwa na umri mdogo sana. Na sisi vijana wetu pia tunatakiwa tuwahimize kuweza ku develop mawazo yao, na wanapobuni mawazo yao tusiwadharau, tusiwakatishe tamaa, lakini tuwasupport, tuwatie moyo.
Au tuwatie nguvu. Ningependa kuongea habari za Toyota. Toyota, yani kitu cha ajabu nachokiona, hivi vitu vyote vilianzishwa na vijana, havikuanzishwa na wazee. Kuna baba mmoja alikuwa na kiwanda cha nguo kilikuwa kinaitwa Toyota Auto Loom. Kilikuwa kazi yake ni kusokota nyuzi kwa ajili ya kutengeneza nguo. Lakini mtoto wa mwenye kiwanda ambaye alikuwa anaitwa Kiichiro Toyoda. Kiichiro Toyoda akamwambia baba, mimi natamani hiki kiwanda tubadilishe, tuanze kuzalisha magari. Ah, unataka kuzalisha magari? Ndio mwanangu. Ndio baba. Sasa naomba unipe ruhusa niende Marekani kwenye mji wa Detroit nikaangalie kiwanda cha magari cha Ford. Baba yake akamruhusu, alikuwa na pesa, akampa pesa. Kwa hiyo tunatakiwa kama wazazi tuwasapoti watoto wetu kuanzisha vitu, sio kusoma tu. Lakini ana mawazo yake ya kuanza kitu chake, tunatakiwa pia tuweze kumtia moyo. Kwa hiyo Kiichiro Toyoda alikwenda Detroit Marekani, akatembelea kiwanda cha Ford, akaona jinsi wanayotengeneza magari, jinsi injini zinavyobeba zinaunganishwa, ile line, jinsi ambavyo chassis inapitishwa mahali fulani, alafu ikifika hapo sijui engine inawekwa, wanaweka gearbox, wanaweka hiki, wanaweka hiki, mpaka mwisho gari linatoka. Alipoangalia ule mfumo, akarudi Japani. Baada ya kufanya majaribio, ndio wakaanzisha kutengeneza magari. Mpaka sasa hivi unajua kwamba Toyota ni kampuni moja kubwa sana duniani kwa upande wa kutengeneza magari. Lakini wazo lilitoka kwa mtoto wa mwenye kiwanda ambaye alikuwa ni kijana. Hatuambiwi alikuwa amesoma kiasi gani, lakini aliweza kuwa na wazo na lile wazo akalitenda na kikatokea kiwanda cha magari cha Toyota. Kwa hiyo na sisi tuna vijana wengi wanasoma civil engineering, wanasoma electrical engineering, wanasoma mechanical engineering, wanasoma nini. Sasa wasituletee tu vyeti, tunataka watuletee wazo la kutengeneza kitu, na hilo wazo watuonyeshe watalitafsiri vipi kwenye vitu halisi. Lakini na sisi wazee tuwatie moyo ili tuweze kupata viwanda. Mara nyingi tunafikiri kwamba viwanda ni mpaka teknolojia tuletee kutoka huko. Nani atakayekuleta teknolojia? Yaani mjomba wako. Lazima wewe uende ukaitafute uje nayo. Kama kijana wetu huyu alivyokwenda Detroit na huyu kijana wa Kijapani alienda Detroit akaleta wazo la Toyota, na mpaka sasa tuna kampuni kubwa duniani ya Toyota. Baada ya Toyota kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Henry Ford. Henry Ford ndio mwanzishi wa kiwanda cha magari, na hicho kiwanda ndio kilichozaa viwanda vingine, kwa sababu hata hao Toyota wenyewe walikwenda kuangalia wakapata wazo wakaanzisha hicho kiwanda. Toyota alizaliwa mwaka 1863 na alikuwa na mawazo ya kuanzisha kiwanda cha magari. Kwa hiyo alifanya kila mbinu ili watu waweze kumchangia pesa, aweze kupata wawekezaji kwa ajili ya wazo lake, lakini haikuwa rahisi kihivyo. Mwaka 1899 alifanya jaribio la magari. Alitengeneza kama mashindano ya magari hivi, magari yakawa yanapita, lakini lengo lilikuwa ni kuwavutia watu ili waweze kumchangia, lakini watu hawakumchangia. Watu waliangalia, lakini hakuna alichangia. Kama kawaida, wazo linapotoka jipya ni vigumu sana kupata watu wa kuchangia. Yaani unatakiwa uwe na uvumilivu. Na kwa sababu alishindwa kupata wawekezaji, tunaambiwa mwaka 1901 alikuwa kwanza hana kazi, maana alikuwa anafanya, yani kitu kikubwa kilichokuwa anafanya ni yale majaribio na kujaribu kushawishi watu. Mwaka 1901 akawa hana hela hata ya kumlisha mke wake na familia yake. Kwa hiyo akamwambia mke wake, Mama, hebu rudi kwa wakwe huko, wewe na watoto mkakae huko, kwa sababu mimi sina hela za kuwalisha. Lakini tunaona kwamba mwaka 1901 ule ule yule Ford, Henry Ford alifanikiwa kushawishi watu wakakubali kumchangia, ndio akaanzisha sasa kampuni. Baadaye akawa na hiyo kampuni inaitwa Henry Ford Motors Limited. Kwa hiyo ni baada ya kujaribu mara kadhaa, kwa hiyo akapata hela, ndio akaanza sasa kutengeneza magari. Kwa hiyo unaona kwamba haikuwa rahisi hivyo. Watu wengine tunafikiri kwamba unatakiwa upate mtaji kwanza, lakini kitu cha kwanza kinachotangulia ni wazo. Sasa wazo lako ulitengeneze, uliuze mpaka upate mtaji. Kwa hiyo Henry Ford alipata mtaji na akaanzisha kiwanda cha magari. Nafikiri Watanzania wengi wanajua magari ya Ford. Sasa hivi tunasifia sana magari ya Toyota, lakini hata Toyota wenyewe waliiga Ford. Kwa mtu ambaye afikia hatua hata kushindwa kulisha familia yake. Kwa hiyo kama una wazo lako na umeanza kulifanyia kazi, nachoshauri ni kwamba usikate tamaa. Wenye kukatisha tamaa ni wengi, maana ukisema kitu kwamba nataka nifanye na hiki na hiki, watu wasema hicho hakiwezekani bwana, hicho, lakini usikate tamaa, endelea na endelea mpaka utakapofanikiwa. Baada ya Henry Ford, hebu tumwangalie mtu mwingine. Tumwangalie mtu mwingine ambaye anaitwa Warren Buffett. Mpaka leo yupo, ni kati ya matajiri wakubwa duniani. Warren Buffett alikuwa na mawazo ya kuwa mwekezaji tangu akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo akiwa shule ya msingi alikuwa na t-shirt yake imeandikwa kwamba mwekezaji mkubwa yuko hapa, mwekezaji mwenye akili yuko hapa. Unaona? Kwa hiyo kumbe mawazo ya kuanzisha vitu huwa yanaanza tangu mtu akiwa mtoto, na inatakiwa basi mfumo wa elimu tulionao uweze kuwahimiza watu kufanya vitu, sio kufaulu tu mitihani, lakini kufanya vitu. Lakini pia familia unatakiwa tuwahimiza watoto wetu wawe wabunifu na kuweza kuangalia ni kitu gani walicho nacho, kuliko tu kuwaambia kwamba wasome, wafaulu sana, wapate ajira, wapandishwe vyeo. Kumbe wangeweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo Warren Buffett alikuwa na mawazo ya uwekezaji, na akiwa na umri wa miaka 10, fikiria miaka 10, aliamua kutembelea mji wa New York. Na alipotembelea New York, yeye alitembelea soko la hisa la New York, New York Stock Exchange, Stock Market. Mwanafunzi wa miaka, kijana wa miaka, mtoto wa miaka 10 tayari anajua hisa ni nini. Kwa hiyo alienda akiwa na miaka 10, alienda New York. Akiwa na miaka 11 akanunua share. Fikiria mtoto wa miaka mitatu, miaka 10, sorry, miaka 11. Akanunua share 3 kwa ajili yake na share 3 kwa ajili ya dada yake. Na ukiangalia Warren Buffett ni kati ya matajiri wakubwa duniani. Wamekuwa wakipokezana yeye, Warren Buffett, Bill Gates na Carlos Slim kwa muda mrefu. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na hayo mawazo tangu akiwa mtoto. Kwa hiyo alipokuwa akiwa mtoto tayari alishapanga anataka kusoma biashara, na alisoma degree ya biashara, na alisoma sana vitabu kuhusu mambo ya uwekezaji, mambo ya kununua share na nini. Lakini ukimwangalia ni kwamba alikuwa na mawazo hayo tangu akiwa mtoto. Na Warren Buffett anasifiwa sana kwa ubahili, ni kati ya matajiri bahili kuliko wote duniani, kwa sababu jengo ambalo alinunua mwaka 59 ndio anaishi mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo ni bahili, na kwa hiyo ni mtu ambaye alijifunza tangu akiwa mtoto jinsi ya kuhifadhi fedha, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kuwekeza, na ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini mawazo alikuwa nayo akiwa na miaka, yani kabla ya miaka 10 tayari alikuwa na mawazo hayo ya uwekezaji. Kwa hiyo tusidharau kile tunachowaambia watoto, tuwajenge. Sio tuwaambie tu soma, soma sana utafaulu, soma sana. Ni kweli anatakiwa asome, afaulu, afanye vizuri, lakini asome akiwa na mawazo. Yale mawazo ndio yanayofanya mtu aje afanye mambo makubwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Carlos Slim. Carlos Slim ni naye alikuwa tajiri mkubwa kuliko wote Mwaka 2010 mpaka 2013. Yeye ni raia wa Mexico, lakini sio raia hasa wa Mexico. Yeye alizaliwa kwenye nchi ya Lebanon. Sasa ilipotokea vile vita vya Lebanon vile vilivyokuwepo miaka hiyo, kwa wale ambao tulikuwepo zamani miaka hiyo, tulikuwa tunasikia mapigano kati ya Wakristo na Waislamu huko Lebanon. Kwa hiyo Carlos Slim na baba yake Carlos Slim aliamua kukimbia kutoka Lebanon akakimbilia Mexico wakiwa na watoto wake, mmoja wapo ni huyo Carlos Slim. Na walipofika Mexico, yule baba alikimbia na alikuwa amekimbia kule Lebanon na mashine ya kuprinti Kiarabu. Kwa hiyo alipofika Mexico akaanzisha gazeti la kwanza la Kiarabu huko Mexico. Kwa hiyo yule mtoto alilelewa na wazazi katika mazingira ya kibiashara, na Carlos Slim amesoma uhandisi ujenzi, civil engineering, lakini ndio mmiliki wa kampuni ya Telmex. Ni kampuni kubwa sana ya mambo ya simu huko Mexico, na pia ni mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ana biashara nyingi, na kama nilivyosema mwaka 2010 mpaka 2013 alikuwa ni tajiri mkubwa duniani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwa wote ambao nimekutajia, wote walianza wakiwa watoto, walikuwa na idea zile wakiwa watoto. Je, mfumo wetu unawasaidia watoto wetu kuwa na mawazo tangu wanapokuwa chuoni, tangu wanapokuwa wadogo? Sana sana akiwa na idea atakuwa na idea za usanii, lakini ni vigumu sana kumkuta ana idea katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunatakiwa pia tu tunaongea na watoto wetu na kuwapa mawazo ambayo yatawasaidia kuwa wajasiriamali teknolojia. Mjasiriamali mwingine ambaye nataka kuongea naye habari zake ni Iwakichi Kajima. Iwakichi Kajima alianzisha kampuni ya Kajima mwaka 1840. Yeye alikuwa ni fundi seremala, hakuwa amesoma. Ni fundi seremala lakini alianzisha kampuni ya ujenzi. Ni fundi seremala mbunifu. Kwa hiyo kumbe kitu kikubwa kinachotakiwa ili ufanye vitu vikubwa katika fani fulani, sio tu ile kusoma, lakini unatakiwa una uwezo wa kufanya vitu, lakini unatakiwa uwe na ubunifu. Kwa hiyo alianzisha hiyo kampuni na hiyo kampuni ni kati ya makampuni makubwa ya ujenzi duniani. Hata Tanzania tunaifahamu hiyo Kajima. Na hii kampuni ilikuwa mpaka ifikia hatua ambako ile kampuni ikawa ni ya kitaifa sasa, sio tena ya yule Kajima mwanzilishi, lakini watu wengine wamenunua share. Fikiria, inawezekana mfalme wa Japani akawa na share, waziri mkuu, maprofesa na watu kadhaa wana share kwenye kampuni ambayo imeanzishwa na fundi seremala. Na ni kampuni ambayo ilitengeneza sana sana miundombinu hasa iliyoharibiwa katika vita, kwa sababu Japani unajua ilipigana vita vingi, ilipigana vita na China, ilipigana vita na ni vita kuu, na miundombinu ilipoharibiwa, Kajima ndio kampuni iliaminiwa kutengeneza reli, kutengeneza majengo yaliyobomolewa, kutengeneza mifumo ya maji na mifumo mbalimbali. Na hata Tanzania kampuni ya Kajima imefanya kazi kubwa sana, lakini ilianzishwa na fundi seremala. Naomba niongee habari ya kampuni moja ambayo mpaka leo nafikiri watazamaji wangu ninaongea na ninyi mnatumia Facebook, lakini mnajua Facebook ilianzishwa na nani? Facebook ilianzishwa na Mark Zuckerberg. Huyo alikuwa ni kijana mwanafunzi katika chuo kikuu cha Harvard. Sina uhakika kama hata alikuwa amefika miaka 20, lakini alipata wazo. Walianza kutengeneza kitu kilichoitwa FaceMash. Hiyo FaceMash ilikuwa ni mtandao wa jamii wa pale pale chuoni, chuo kikuu cha Harvard. Kwa hiyo walikuwa wanachukua data, taarifa za wanafunzi mbalimbali, wanatengeneza mfumo wa mawasiliano pale pale chuoni. Yeye akiwa na rafiki zake wanne. Hao rafiki zake ni Chris Hughes, Dustin Moskovitz, Andrew McCollum, ambao walikuwa wanasoma chuo kikuu cha Harvard na walikuwa ni Wanakaa chumba kimoja, ni ma roommate. Kwa hiyo ndio walianza kutengeneza ile Facemash. Lakini kidogo Mark Zuckerberg angefukuzwa chuo kwa sababu alichukua taarifa za watu bila ruhusa, bila kibali. Kwa hiyo walitaka kumfukuza, lakini alisamehewa na wakatengeneza mfumo Facemash pale chuoni. Baadaye wakaanza kuongeza ongeza na vyuo vya jirani. Baadaye sasa ikaenda mpaka vyuo vya Uingereza na nchi nyingine. Baadaye sasa imekuwa sio mfumo tena wa chuo, ni wa dunia, lakini umeanzishwa na vijana wadogo ambao ni wanafunzi. Kitu ambacho ningependa kuambia kwamba hawa wajasiriamali teknolojia wengi ukiwaangalia walianza wakiwa vijana, walikuwa na maono na hawakuwa wamesoma sana. Maana mara nyingi tunafikiri kwamba ili ufanye kitu kikubwa lazima umesoma sana, lakini ukiangalia wote hawakuwa wamesoma sana, na hata kama wamesoma, wengine wamesoma baada ya kuwa wamefanikiwa. Lakini pia walikuwa ni wavumilivu, kwamba unafanya kitu kinashindikana, unafanya tena kinashindikana, unafanya tena mpaka utakapofanikiwa. Na ninaamini Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amefanya mambo makubwa sana katika kuanzisha viwanda hapa Tanzania, lakini tunahitaji wajasiriamali teknolojia ili tuweze kutoka hapa tulipo tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni vizuri tukawahimiza vijana wetu wanaposoma katika vyuo na nini wabuni vitu, na wanapobuni vitu tuwaunge mkono kwa hali na mali, ili tuweze kuwa na vijana ambao wataweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hata hao waliofanya vitu vikubwa sio kwamba haviwezi kufanyika hapa Tanzania. Lakini tofauti ninachokiona kati ya sisi na wenzetu ni mtazamo fikra. Tunatakiwa tubadilishe mitazamo fikra kwamba na mimi naweza kufanya kitu kama hiki, na uweze kusoma zaidi ya kile unachofundishwa chuoni, kutafuta taarifa sahihi na kufanya na kujaribu, kufanya na kujaribu. Hata hapa Tanzania kuna wajasiriamali teknolojia na hasa Wahindi. Lakini ukiangalia Wahindi ni watu ambao wana mitazamo fikra ya tofauti sana na sisi. Mfano, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja na kiwanda kikubwa sana cha plastiki hapa Tanzania, na alipokuwa anapanua kiwanda chake nikapata nafasi ya kuwa structural engineer wa kusimamia kiwanda chake. Kampuni yetu ilipata nafasi hiyo. Nikamuuliza mwenzangu, ulijifunza wapi? Kwanza sio nijue kwamba hajasomea mambo haya ya plastiki. Sisi tuna maprofesa, tuna watu ambao wamesoma sana wafanye chochote. Alichoniambia mimi, just try and error bwana Ngowi. Mimi nilijaribu tu. Akasema mimi nimesoma hapa hapa Tanzania form 6 na nikaenda Uingereza nikasoma uhasibu, na nilipokuja nikajaribu. Kwa hiyo ninajaribu inashindikana, jaribu tena inashindikana, jaribu mpaka kitu kinafanikiwa. Kwa hiyo ni ukiwaangalia watu ambao wanafanya vitu vikubwa hapa na wenye viwanda vyao, nao utaona kwamba sio kwamba ni watu wamesoma, lakini walikuwa na wazo na wakajaribu, lakini pia walikuwa na tabia ya kujisomea. Yaani sio kusoma ili ufaulu mtihani, ila kusoma unaweza kusoma ufaulu mtihani, lakini soma upate mawazo ya kupata fedha, upate mawazo ya kutengeneza biashara yako. Sasa hapo ndio tatizo tulionalo sisi, kwamba tukishasoma darasani tukifaulu, hatutaki tena kusoma ili kutafuta taarifa za kutosha kutufanya tufanye vitu, na vile vitu ambavyo tunafundishwa katika vyuo havitoshelezi kutufanya tuweze kufanya vitu. Kwa hiyo somo langu chapter, sura ya 7 ya kitabu changu inaongea kwamba Afrika inahitaji wajasiriamali teknolojia. Naamini ya kwamba utahamasika kwa haya ambayo nimekueleza na utatafuta hichi kitabu na kukisoma. Baadaye utakuwa mmojawapo wa wajasiriamali teknolojia ambao watasukuma gurudumu la Tanzania ya viwanda mbele. Na kutakia mafanikio katika yote ambayo unayafanya. Asante sana kwa kunitazama.